Na mapema hii leo hapo Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake kutoka chama cha Jubilee walikuwa katika kaunti ya Bomet kwenye uzinduzi wa ruwaza ambayo ilikuwa inashinikizwa pale na mmoja wa waniaji wa nafasi ya ugavana kaunti ya Bomet ambaye ni Joyce Laboso. Mtazamaji, turejee hapa studio hivi sasa kwenye mahojiano ambayo tuko nayo kidogo tu, labda wacha ni amshe kumbukumbu kuhusiana na siku ya kesho. Kesho ni siku ya Saba-saba mtazamaji, lakini waandalizi wa siku hiyo, yani kuna sherehe maalum ambayo imefanywa, wanasema wanataka iwe tofauti kabisa na siku ambazo zimepita. Kwanza kabisa kumbuka, siku ya Saba-saba ni siku ambayo inaadhimishwa kutokamana na makundi mbalimbali, wanaharakati na wanasiasa ambao walikuwa mstari wa mbele kuleta mabadiliko ya siasa za taifa la Kenya kwenye mwaka wa 90. Na ni kutokamana na kumbukumbu kama hizo, kuna wengi ambao waliweza kuhudhurika na wengine hata kupoteza maisha yao, lakini jitihada zao hivi sasa zinaonekana katika siasa ya Kenya tulionayo hivi sasa. Lakini tofauti kama vile nilivyokuelezea, waandalizi wanasema wanataka iwe tofauti kabisa, badala yake washinikize swala la amani katika kuikumbuka siku hii ya leo, wakati ambapo Kenya inaelekea kwenye uchaguzi mkuu ikiwa imesalia tuseme siku 32 kama sijakosea. Ndio maana waandalizi wenyewe wako hapa na hata pia viongozi wa kidini ndio ambao wako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watapeana ujumbe maalum siku ya kesho kwa Wakenya wote, ili kuhakikisha kwamba kule tunakokwenda basi mambo yanakuwa shwari kabisa na tunapiga kura kwa njia ya usalama, njia ya wazi na uhuru, na iliyo huru, ili kila Mkenya apate kufaidi. Hapa studioni mtazamaji, naye Pastor Mark Kariuki kutoka kanisa la Deliverance, karibu sana katika studio zetu siku hii ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Na vile vile naye kiongozi mmoja hapa kutoka dini ya Kiislamu kwa jina la Sheikh ama Daktari Sheikh Hassan Kinyua.
Asante Kenya. Naam, shukran.
Karibu sana katika studio zetu. Moja kwa moja, kwanza nikianza na Pastor Mark Kariuki, hii siku ya kesho mnaileta vipi iwe tofauti na siku zilizopita katika zile siku za Saba-saba?
Asante.
Kesho itakuwa ni siku kuu, siku kubwa, kwa sababu tuna kumbukumbu ya Saba-saba. Kuna wale ambao wanafikiri kuhusu Saba-saba, wengine hulia machozi, wengine wanakumbuka watoto waliopoteza, wanakumbuka jinsi walivyopigwa mawe, lakini tunasema kila jambo lazima lifike kikomo. Sasa tunataka kubadilisha historia ya Saba-saba, badala ya kuwa siku ya huzuni na siku ya kumbukumbu ya huzuni, iwe ni siku ya amani na siku ya kuomba kwa ajili ya amani katika taifa letu. Kwa hivyo tumeandaa ya kwamba tunakusanyika pale Uhuru Park kama Evangelical Alliance of Kenya.
Aha.
Tukutane pale na viongozi wetu wa siasa wote waje pale, tuombe Mungu pamoja, kwa sababu pia kama ulivyosema ni kama mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi, na tunajua yale ambayo huwa yanatendeka hapa wakati wa uchaguzi.
Aha. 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 Samahani nimekuita pastor lakini ni bishop bila shaka.
Mimi, bishop, pastor, brother, yote kwangu haina shida.
Asante sana.
Yes.
Tuje kwenye mada moja ambayo ndio ya msingi sana. Kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba taifa ni kana kwamba limepoteza mwelekeo. Hii ni kupitia utafiti uliofanywa hapo nyuma katika siku hizi hizi ambazo tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Je, Kenya inaelekea katika njia sawa?
Mimi naamini tunaelekea katika njia sawa, kwa sababu kama viongozi wetu wanaweza kuja pamoja kuomba, wanasema ya kwamba tumegundua hatuna nguvu zetu, tunategemea nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni hatua moja ambayo ni positive sana ya kuonyesha kuna hiyo hofu.
Aha. Aha.
Na pia tuko katika wakati wa uchaguzi na tumeona wakizunguka kila mahali. Juzi Raila ameenda hapa Kiambu.
Kiambu. Ndio.
Wakati huo wiki hiyo ingine Uhuru amekuwa kule Western. Na angalia jinsi ambavyo wanapokelewa vizuri sana kila mahali wakienda.
Aha.
Kwa hivyo naona tunaelekea mahali pazuri.
Aha. Safi kabisa. Sheikh Hassan, labda kwa upande wako unadhani taifa linaelekea katika njia ambayo inastahili wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Kwa hakika habari ambazo kwamba ziko ni kwa kuwa kuna matatizo katika nchi na ni jambo ambalo kwamba hatuwezi kulifungia macho.
Aha.
Tukilifungia macho tutakuwa tunasema urongo.
Aha.
Lakini kama watu wa Mungu lazima tuamini kwa kuwa kutakuwa na amani Kenya, na nchi ya Kenya ni nchi ya kupenda amani sana sana.
Aha.
Sisi tumejaribu, hata leo tumeshinda katika mkutano katika Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya kutathmini hali ilivyo katika nchi nzima, na katika zile hotspots ambazo kwamba zimetajwa ni serikali, bila shaka hata sisi tumegundua kwa kuwa ziko na matatizo, lakini tumehakikisha kwa kuwa siku ya kesho Ijumaa ya kesho, Kila msikiti Kenya mzima itakuwa inazungumzia masala ya amani.
Aha. Aha.
Hakuna topic nyingine kesho.
Huu ni ujumbe ambao tayari mshautiririsha mpaka kwenye misikiti.
Ndio tushatirisha, hata tushaandika ujumbe wenyewe. Tukifika nikirudi tu ofisini nishatuma kwa maimamu wengine, nataka kurudi kuona kama je wamepokea ujumbe kama huo, kwa sababu wanatakana tu wazungumzie amani.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tushaeleza nini tunataka, na ujumbe kama huo vile vile unatiririka na ule ujumbe ambao kwamba leo asubuhi tumeufikisha katika bunge la Senate, na spika pia wa bunge tumepatia, ambao ilikuwa katika vuguvugu la ufungamano.
Aha. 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 Aha.
Tumeweza kukutana tukapeleka ujumbe ambapo kwamba tayari wako nao pale bunge, na ujumbe kama huo huo ndio tutatengeza tu kidogo, tukatia mambo ya Kiislamu kidogo isome katika misikiti.
Aha.
Kwa hivyo ni ujumbe ambao tumepeleka.
Ujumbe unapelekwa kwa wananchi wote. Je, kuna baadhi ya viongozi ambao tayari kwa sasa wako kwenye zile harakati za kampeni. Je, pia wao pia mnawasilishia ujumbe kama huu?
Ujumbe kama huo tumepatia bunge, tushawapatia. Na bila shaka sisi tumechukua, tuko na tunataka kufuata wale wabunge wote wa Kiislamu wote na magavana.
Mhm. Mhm.
Kuna mahala ambapo kama wanafaa kutusainia pale chini. Kwa hivyo tunafuata wakija msikitini kesho, katika kila msikiti twajua mbunge fulani swali msikiti fulani, gavana fulani na swali msikiti fulani.
Mhm. Mhm.
Tunataka ule imamu ndio amuite ule bwana apate kusaini ujumbe kama ule, na ikiwezekana au saini mbele za watu katika msikiti. Naam.
Aha, hii ni ishara kwamba anatia sahihi ya kutoa ahadi kwamba atadumisha amani.
Kwa amani, naam.
Vyema kabisa. Hili ni swali ambalo nitauliza nyote wawili kama viongozi wa dini. Kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba mara nyingi huwa mwelekeo wenu katika miaka ya nyuma ilikuwa inaangaliwa sana na unasaidia katika taifa kusonga mbele. Je, bado mnapewa nafasi kama hizo kwa serikali kutoa ushauri kwa serikali ama kwa viongozi walioko serikalini kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele na kila mtu kauli yake inakuwa ni yenye kuwekwa pamoja kusaidia? Nikianza na Bishop Mark.
Hilo ni jambo ambalo lipo na linaendelea, kwa sababu ukichunguza nyuma kidogo, wakati ambapo ile IEBC iliyokuwemo iliondolewa, walisema ya kwamba tunataka viongozi wa dini watusaidie katika hii kamati.
Aha. Ndio. Aha. Mhm.
Tukaungana pale kupitia Interreligious Council of Kenya na tukafanya zile interview.
Ndio.
Kwa hivyo IEBC ni kama mtoto wetu, ni mtoto wa imani.
Aha.
Kwa hivyo tunaona tunahusika.
Aha.
Wakati kumekuwa na mgomo wa madaktari tumehusika. Kulipokuwa na mgomo wa walimu pia tulihusika.
Ndio.
Hata huu wauguzi bado tunahusika.
Wauguzi. Ndio. Aha.
Kwa hivyo tunahusika vilivyo.
Sheikh Hassan.
Kitu ambacho kwamba nitazungumza ni kwa kuwa serikali hii ambayo kwamba iko sasa, kwa hakika wamefanya bidii sana kuweza kutuunganisha watu wa dini na kuweza kuwapatia mwelekeo katika mambo mengi sana.
Mhm. Mhm.
Na mara nyingi utakuta serikali siku hizi haifanyi jambo isipokuwa mpaka izungumze na sisi viongozi wa dini.
Mhm.
Ukiangalia katika picha hii ambayo kwamba niko nayo hapa, utaniona bila shaka nimekaa na rais wa nchi yetu ya Kenya katika mkutano ambao tulikuwa tunazungumza, na mkutano huu pia tulikuwa tunazungumzia masala ya kuadvise vipi serikali inaweza kupelekwa na vipi masala ya amani yanaendelea katika nchi yetu.
Mhm. Ndio, ndio, ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo kama anavyosema Bishop Kariuki, tulikuwa katika IEBC. Ndio maana tukiona watu wakipiga IEBC kwa sasa kidogo tuna shaka, kwa sababu ni watu ambao kwamba tuliweza kuwapitisha kama viongozi wa dini.
Mhm.
Ukikumbuka mpaka Profesa Albusaidi aliwakilisha Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya, kulikuwa kuna mwakilishi wa Hindu Council, kulikuwa kuna mwakilishi wa kanisa zote. Kwa hivyo serikali imekuwa ikituzungumzia na kuhakikisha kwa kuwa tunashauriana katika masala mengi.
Aha.
Hata masala ya amani leo ndio walituruhusu tuende bunge kuwapelekea hiyo stakabadhi na kuwapelekea hiyo petition ambayo kwamba ilikuwa wasaini, si kwa tulijifanyia tu.
Vyema kabisa. Lakini inakuwaje pale kampeni zinaendelea hivi sasa na mmefuatilia kampeni, maanake tunajaribu tuzilete kwa njia moja kwa moja, ingawa wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwetu, maanake tunaangalia hizi kauli zinazotolewa zisichochee wananchi. Pale inapotokea viongozi wanazungumza matamshi ambayo yanaeneza chuki, matamshi ambayo yanaleta uhasama katika jamii, muna sauti ya kukaa nao pia chini muwaeleze, maanake tunajaribu sana sisi
Unajua kuna mambo ambayo tunafanya ndani bila kutangaza, chini ya maji.
chini ya maji, chini ya zulia hivi.
Basi nifundishe Kiswahili kidogo, chini ya zulia tunayafanya pale bila kutangaza.
Aha. Ndio.
Lakini kuna wananchi wanasubiri wasikie fulani, kiongozi fulani wa dini amepingana na kiongozi fulani wa siasa na ambayo haitasaidia nchi.
Mhm.
Lakini ukisikia jambo unafanya maplani, unazungumza twende tukamuone fulani, twende tukazungumze na fulani, na hiyo inasaidia nchi.
Aha. Aha. Hasa upande wenu labda mnaita viongozi kama hawa labda kuhakikisha kwamba hamasa hizi zisiendelee kusonga katika jamii na wazungumze kile ambacho kinachofahamika, sio kueneza chuki.
Kwanza la muhimu sana, mimi nampongeza Bishop Kariuki kwa sababu nakumbuka kuna wakati ilikuwa kumetokea tabia mbaya katika nchi yetu ya Kenya, ambapo katika kanisa lake alisema ikiwa huvai vizuri usije katika kanisa letu.
Ndio.
Na vile vile katika kufuatilia hilo utakuta mimi sijaona katika kanisa yake mara nyingi viongozi wa kiserikali wa kisiasa wakipewa podium kuzungumza.
Aha.
Sisi kitu tumesema na tumeambia maimamu wetu Kenya mzima, hatutaki kuona mwanasiasa yote akipewa podium msikitini kuzungumza. Wacha tukimaliza swala Ijumaa kama kesho, kwa sababu wengi watakuja msikitini kesho, wapewe nafasi kule nje, na akizungumza jambo lolote la kuvunja amani katika nchi yetu ya Kenya, sisi kama Waislamu unajua hatumwachi yule mheshimiwa pale pale, tunamkata, tunamwambia hilo ni kosa.
Ndio. Aha. Aha.
Uzuri wetu ni hivyo. Kwa hivyo ningemwomba pia Bishop Kariuki uzungumze na kanisa zote za Kenya, kwa sababu nyinyi Wakristo mmegawanyika kidogo, kuna Katoliki na wengineo. Muambie hawa viongozi wa kisiasa wakija kanisani, tafadhali waje waombe. Ikiwa anataka kuleta siasa kanisani asiruhusiwe, wacha azungumze kule nje, asiruhusiwe kuzungumza kule siasa kanisani, kwa sababu itaonekana kwa kuwa kanisa iko naye katika hiyo siasa yake.
Vyema.
Naam.
Vyema kabisa. Kumalizia mahojiano yetu, tumebakisha dakika moja tu, labda niwape fursa pia nyinyi mupeane ujumbe wenu wakati ambapo kampeni zinaendelea na kuna semi ambazo zinatolewa zinagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na kueneza chuki, nikianza na Sheikh Hassan.
Mimi kitu ningeomba Wakenya, tudumisheni amani, kwa sababu hawa viongozi wa kisiasa watoto wao hawasomi Kenya, hawaishi Kenya, na kukiwa kuna matatizo yote wao tayari na tikiti za baadhi yao wana tikiti za kuweza kutoroka kuondoka Kenya, lakini sisi Kenya ni yetu.
Baadhi yao. Aha.
Kwa hivyo kila Mkenya adumishe amani, na yule ambaye kwamba Mungu atamjalia achaguliwe tarehe 8 mwezi wa 8, huyo ndio kiongozi ambaye amechaguliwa, na sisi tutakuwa Mwenyezi Mungu ndiye amechagulia huyo, tutakuwa hatuna namna ya kufanya isipokuwa kukubali tu matokeo yatakayokuweko.
Asante sana Bishop Mark.
Yeah, ningependa kuwaambia Wakenya wenzetu, wenzangu, ya kwamba hatuna Kenya ingine, ni hii tu.
Aha.
Kikiumana hapa mambo imekwisha.
Ndio.
Na usikubali kutumiwa kwa sababu umepewa shilingi 200 ati utumiwe upigane na mwenzako. Hata zile ambazo zinaitwa hotspots, ningependa kuambia wanaoishi pale wajue ya kwamba wameelezwa hivyo na polisi, ili mtu ajue ya kwamba nikifanya hivi hii itatokea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo usitumbukize kidole kwenye moto. Tukae kwa amani, tuwe kitu kimoja, taifa moja ambalo ni taifa linamcha Mungu. Unasikia wanasema habari ya amani na sisi tunasema habari ya amani.
Mhm.
Na hatukuketi ati tukazungumza, lakini kesho ni siku ya amani.
Mhm.
Kweli.
Asante sana Bishop Mark Kariuki kutoka kanisa la Deliverance na vile vile Daktari Sheikh Hassan Kinyua, asante sana kutoka SUPKEM bila shaka.
Shukran.
Asanteni sana mtazamaji, asante kwa kuweza kutazama taarifa zetu kwa mwendo huu wa saa 10 ikiwa ni Mbiu ya KTN na mahojiano ambayo tumekuwa nayo. Kumbuka mwendo wa saa 1 kamili tutakuwa na taarifa zaidi, kwa hiyo usikose kwenye KTN leo. Endelea kuwa nasi. Naitwa Ali Manzu.